Siku ya 21 ya maombi. Wale ambao tulikuwa tukiomba pamoja, Mungu awabariki sana. Kama ulifanikiwa siku moja, siku 5, siku 10, ukaweza kufunga zote, Mungu akubariki pia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo kwa haraka haraka tutakuwa tuna kichwa cha somo kinachosema shukrani. Na maombi yetu ya leo yatakuwa yakizungumzia kuhusiana na nini? Shukrani. Amina. Wakati unajiandaa uko na Biblia yako na notebook. Bwana Yesu, asante Bwana kwa ajili ya muda huu. Wewe Bwana ambaye umekuwa na makusudi nasi asubuhi, tunaomba Bwana ukaseme nasi tena muda huu. Roho Mtakatifu katuongoze, niongoze Bwana katika kila neno, ongoza katika kila fundisho ambalo tutajifunza mahali hapa. Isiwepo lolote la kuondoa hali ya kujifunza kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukaweke katika mioyo yetu kufahamu neno lako na kulishika na kulitafakari. Utusaidie Bwana kuwa nalo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amina. Tutakuwa tuna somo lenye kichwa kinachosema shukrani, na nilitamani sana kwa sababu leo ni siku ya kumshukuru Mungu, tuelezee baadhi ya maeneo ambayo yanahusiana na shukrani kwenye Biblia. Amina. Amen. Lakini neno shukrani ni neno ambalo sisi tunalifahamu. Mara nyingi tumelizoea kwa kuona ishara ya matukio ya shukrani. Unapofanya kitu kwa mtu, anapokuja kwa neno zuri na moyo wa unyenyekevu wa kukubaliana, wengine wanasema ku appreciate kile ambacho umempatia, amekupa ambacho amekipokea kwako, tunasema huyu mtu ana shukrani. Amina. Tumezoea kuona hivyo. Wakati mwingine mtu anatoa na machozi kwa kushukuru kile kitu alichokipata. Sisi kama watu wa Mungu pia tunapaswa kuwa na mioyo ya shukrani. Amina. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila kitu alichotufanyia. So katika somo letu kuna mambo ya muhimu sana ambayo nilitamani tutajifunza kwayo, ikiwepo la kwanza ambalo tunasema shukrani wakati mwingine inakuwa na uhusiano wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ina mahusiano na kutoa sifa. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Zaburi 69 mstari wa 30, 1 2 3, anza kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, alafu nami nitamtukuza. Kwa nini? Kwa shukrani. Kwa hiyo na katika shukrani kuna maeneo Mungu pekee ndiye anayestahili kupewa nini? Shukrani. Lakini pia ni jukumu letu sote kumshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda, iwe kwa maombi au kwa sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Natamani tujifunze kitu kingine katika maeneo haya ya shukrani. Kuna mambo sita ambayo yako kwenye Biblia ambayo yanaonyesha kuhusiana na shukrani. Mambo sita kwenye Biblia yanayoonyesha shukrani. Ni vipengele ambavyo tutavitumia binafsi kwako, ukiwa kwenye ibada nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa kokote, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utaandika haraka haraka kwa sababu najaribu kwenda haraka, tuna muda wa kumshukuru Mungu kwa maombi. Jambo la kwanza nasema kwa sadaka za Agano la Kale, kipindi hicho cha nyuma walikuwa wakitoa sadaka. Sadaka zilikuwa zikitumika kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka utaratibu wa ibada ya kutoa wanyama, na wale wanyama walikuwa wakiwatoa sadaka za shukrani. Unaweza kuona matukio kwenye Biblia, wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, walipofika ng'ambo walimshukuru Mungu. Biblia inasema Miriam alianzisha wimbo baada ya kuona jeshi lile la Farao Linazamishwa na maji, walijaribu kupita mapito ya watu wa Mungu. Sasa wao walipovuka, Mungu akaachia maji akarudi, wakafa. Sasa Miriam baada ya hapo akaimba pambio ya sifa, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda sehemu nyingine, tunaweza kuona hata Nuhu alipovuka, alipotoka kwenye safina na familia yake, walitoa sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ikifanyika wakati huo. Lakini sehemu ya pili, maeneo ya pili kwenye ushirika wa pamoja. Kanisa la kwanza walipokuwa wakimega mkate pamoja, walikuwa wakikutana kumshukuru. Jamani, ile meza ya Bwana ilikuwa inakumbusha mateso ya Kristo. Tulikuwa ni kushukuru kwa wokovu ambao ulipatikana kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu nyingine, shukrani kwa nyimbo. Kwenye kitabu kizuri sana ambacho tunakitumia waimbaji cha Zaburi 95 mstari wa 2, kuna Ezra 3 mstari wa 11 na Nehemia 12 mstari wa 8, lakini tutasoma hiyo Zaburi. Zaburi inasema tuje mbele zake kwa shukrani, tufanye shangwe kwa zaburi. Twende mbele za Bwana kwa shukrani na tumfanyie shangwe kwa nini? Kwa zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la nyimbo, sifa ilikuwa lina sehemu ambayo linapeleka pia shukrani zetu kwa Mungu. Eneo nyingine, maombi. Kwa maombi kama ambavyo tunafanya siku ya leo, siku ya 21. Eneo ambalo tunakwenda kwa maombi kwa Bwana, tunamwambia tunakushukuru kwa kufanya hili, tunakushukuru kwa kuwa umejibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa katika eneo hili tunaona kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Naomba hapa sasa tusome wote kwa pamoja. Anasema 1 2 3. Hebu subiri kwanza, ni mwalimu wa Kiswahili, si ndio? Tunapoona vile vijikoma tunaweka kituo kidogo, si ndio? Naona mnakwenda kama tunaimba. Sasa twende 1 2 3. Ehe.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi koma. Yaani ukisikia sasa kama ni mtu anazungumza hapo akasema basi, watu wote tutakuwa attention kumsikiliza, si ndio? Anasema kabla ya mambo yote nataka dua. Jamani wapendwa, tunafahamu dua, si ndio? Nataka sala. Anasema nataka maombezi. Lakini lingine la mwisho, na shukrani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu anahitaji shukrani. Yaani ni eneo zuri sana la kwenda kwa Mungu. Siku moja nilikuwa natoa mfano, nilimsikia mtu akizungumza, natamani tu kusema lakini sio kibibilia zaidi. Alikuwa anajaribu kama kuonyesha umuhimu wa shukrani mbele za Mungu. Akasema kwenye maono alionyeshwa malaika watatu, na mmoja alikuwa akipokea barua kama barua kutoka duniani, na mwingine alikuwa akirudisha majibu ya barua zilizotoka, lakini huyu mwingine alikuwa akipokea huku anasinzia, kwa sababu alikuwa hayuko busy. Sasa kwenye mfano ule, yule ndugu akawa anasema huyu wa kwanza alikuwa ni maombi, wa pili alikuwa akirudisha majibu ya maombi ya wapendwa, lakini huyo mwisho anapokea shukrani. Amechoka, anasinzia kwa sababu hakuna ubize wa kupeleka shukrani mbele za Mungu. Watu wa Mungu, naomba hapo tuwe aware, mara nyingi hatushukuru. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Tuko vizuri sana wapendwa, leo kuomba tu, lakini kusema asante ni sehemu moja ndogo ambayo ukifanya inaweza ikakusaidia kupata kingine kesho. Nafahamu wewe wazazi mnaelewa, mtoto mwenye asante, mwenye shukrani, Huwa unajisikia kumfanyia kitu, si ndio? Kwa hiyo unajua atakurudishia shukrani. Sasa eneo hilo Mungu analihitaji tulifanye kwetu mbele zake, hata kama hajafanya, lakini anataka. Naomba nije kwenye eneo la nne, la tano, kwa utoaji. Mwambie jirani yako kwa utoaji, kwa sauti kabisa, mwambie kwa utoaji. Shukrani inakwenda na utoaji. Walifanya hivyo kwenye Biblia, walitumia sadaka za kushukuru, na tunafanyaga hapa, namshukuru Mungu kwamba tunafanyaga, tuna chombo cha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoaga zile sadaka zetu za nini? Ya shukrani. Si mpaka kuwa na utaratibu. Unaweza ukaja tu ibada kwa sababu sanduku lina kufuli, unajisikia unaweka ile sadaka yako. Bwana amekuponya huko, umekosa na kutoyo, unakuja unaweka sadaka yako, unamshukuru Mungu. Wewe na Mungu. Hakuoni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya hivyo kwa sadaka. Tusome hiyo Wakorintho wa pili sura ya 9. Naomba niwasomee. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. 12, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walipopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno alikuwa akizungumza hayo Paulo. Amina. Amen. Ni eneo la kushukuru, tunahitaji tutoe katika vitu ambavyo tunavyo. Sehemu nyingine ya mwisho, kwa mazungumzo. Mwambie jirani yako kwa mazungumzo. Kwa mazungumzo. Tunamshukuru Mungu kwa kuzungumza. Inatia raha sana. Kutana na mtu, aisee, mbona ndugu yangu umebadilika namna hii? Namshukuru Mungu ndiye aliyefanya hivi. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amina. Namshukuru Mungu ndiye ambaye amefanya niko hivi katika maneno yetu. Usijivune kwa kitu chochote. Zungumza. Wakati mwingine unasema, sasa mimi niko vizuri, hodari sana, niko safi. Hapana, ni Mungu amekufanikisha ukawa hivyo. Haleluya. Mungu anahitaji kupewa sifa. Tumshukuru. Aone kweli mioyo yetu imekubaliana na kile ambacho amekifanya kwetu. Tukiona kawaida kawaida tu. Amina. Nilikuwa naongea siku nasema wakati mwingine hata wokovu tulionao sisi tunaanza kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema ingekuwa ni gharama tunatoa kwenye kuokoka, basi wakina Bakhresa wengine tunawajua wenye fedha ndio wangekuwa wanaweza kununua wokovu, wakishakuona wameridhika sasa wanakwenda kufa. Kwa sababu kiasi cha mtu kutoa uhai wake, kubeba dhambi zote za dunia nzima. Isaya anasema alikuwa ni mtu ambaye hatamani kuangalika. Alikuwa mtu ambaye alibebeshwa kama vile kondoo alienda kuchinjwa. Alibeba, alishika mabaya yetu yote. Kwa nini tusimshukuru Yesu kwa kuamua kujitoa kwa ajili ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujawahi kuona uthamani wa wokovu uliokuwa nao, yule mama alipata anasema thamani ya wokovu. Kama hujawahi kuona uthamani wa wokovu, anayezungumza huwezi kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini ningekuwa mtu mmoja mbaya sana leo kama isingekuwa Yesu. Kwa nini simshukuru? Amina. Wengine tunatoaga shuhuda hapa, tunasema Mungu alivyofanya, umesoma kwa aina gani, Mungu alivyokusaidia. Tumshukuru. Tumshukuru. Hata kama alikuinulia mtu, huyo mtu nani alimwandaa? Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maeneo sita hayo Natamani kuzungumza no, kuna Waefeso. Kwenye mazungumzo sikuzungumza. Efeso 5 mstari wa 4 anasema wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Sikia neno anaposema maneno ya upuuzi, kuzungumza tu mambo yasiyo na maana, ubishi wa timu za mpira. Bwana Yesu asifiwe. Ubishi wa upinzani, vyama, hayapendezi, bali afadhali kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina, watu wa Mungu. Na eneo nyingine katika andiko lingine hapo sijalizungumza, alizungumza kwa anazungumza Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 18. Anasema hivi, Paulo alikuwa anaweza kunena kuliko wengine, lakini jinsi anavyolileta mbele ya watu wa Mungu, I say, nzuri sana. Alikuwa ananena kuliko wote, na sijui alikuwa anajitamba, lakini alisema hivi, namshukuru Mungu kwa sababu mimi nanena kuliko wote. Leo unaona kama nzuri hiyo. Alitanguliza Mungu shukrani. Amina. Sasa tuangalie faida haraka haraka za kumshukuru, za shukrani. Faida tunazipata. Shukrani zinamtukuza Mungu. Amina. Ya kwanza hiyo, andika Wakorintho wa pili 4:15. Utaenda kusoma nyumbani kama ni mpitiaji mzuri. Faida ya kwanza, shukrani zinamtukuza Mungu. Ya pili, shukrani zinatusaidia kumuona Mungu. Amina. Zinatusaidia kumuona Mungu. Tunapo Mungu hatuwezi kumuona kwa macho ya kawaida, si ndio? Tunamuona kwa macho ya kiroho, eh? Amina. Tunajua Mungu hapa amefanya, si ndio? Anapokuja mtu kushuhudia mbele yetu na kueleza matendo makubwa ya Mungu alivyoyafanya, na kweli tukathibitisha. Leo tulikuwa tuna mama yetu, mama nani? Mama Whisper alikuja leo kwa ambao amekuja baada ya pili, akasimama hapa akashika maiki. Wakati tunaangalia unaona huu ni muujiza unatembea. Amina. Unaona matendo ya Mungu yanafanyaje? Yanatembea. Maana waliomuona kule hospitali na sasa alivyo ni tofauti. Amina. Mwana mmoja akasema hapa kwamba yamkini angekuwa leo amekuja kusimama na kumshukuru Mungu kwa mama yao ameshalala katika Bwana, lakini maombi yamemuinua. Haleluya. Kwa nini usimshukuru Mungu basi? Hivi ukiona kama leo tunaona kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, si ndio? Si unaona Mungu yuko pamoja na sisi? Kwa hiyo zinatusaidia kumuona Mungu. Shukrani. Haleluya. Yakobo hiyo 1:16 mpaka 17. Lakini sehemu ya tatu, shukrani zinatupeleka kwenye kusudi la Mungu. Shukrani zinatupeleka kwenye kusudi la Mungu. Tunapomshukuru Mungu, unapoanza kwenye maombi, kwanza kwa kumshukuru. Ni vyema unapoanza maombi uanze na kumshukuru Mungu. Unaposema asante Mungu, zinatupeleka kwenye kusudi la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Sehemu ya nne, shukrani huleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani huleta amani. Wafilipi 4:6-7. Tunapomshukuru Mungu katika mambo ambayo Mungu ameyafanya, yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yetu, tunapata amani, amani ambayo iko ya kipekee kuliko amani zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unakuwa na uhaa kwamba Bwana yuko pamoja na mimi, na hili ambalo nitakutana nalo tena, yeye ataweza kuwa pamoja na mimi tena, maana yeye ni Mungu ambaye anaweza kufanya. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu inaleta amani kwetu. Jambo la tano, faida nyingine ya tano, shukrani zinatusogeza kwa Mungu. Haleluya. Tunapomshukuru Mungu tunapata nafasi ya kuwa kwake zaidi. Ukisoma kwenye Luka 17 mstari wa 17 mpaka 19 ni ile habari ya Kristo ambaye alikutana na wakoma.
Wakoma wale 10 ambao walikuwa wametengwa pembezoni mwa mji, Yesu akawaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaelekea huko, wakapona wote 10. Lakini mmoja Msamaria akatoka akarudi mbio kuja kumwambia Yesu asante. Ukisoma vizuri hapo utaona amemshukuru asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akashangaa, huyu naye Samaria anakuja kushukuru. Basi akamwambia, wokovu nao umekutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya ule moyo wa shukrani. Amina. Wote waliponywa, lakini ule mmoja tu. Na hii inaonyesha resho kwamba kweli kati ya wakumi ni mmoja anaweza kuwa anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwa wazee wetu Wachaga wana mtindo huo, mzee anaamka asubuhi, wa zamani kabisa wale, anaangalia juu, anatema mate haikalwa. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ambazo walikuwa wakizifanya wazee wale. Sasa mate, leo tumeona mate ni kinyaa, lakini mate anaweza kaja mtoto akambariki naye, si ndio? Si unafahamu? Alikuwa anatoa baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amemwamsha salama. Hao wenzetu hao wanajua kushukuru watu wakitoka kule uwani. Akila akicheua anashukuru. Sisi tunaomba kabla ya kula, tunakuwa tuombe baada ya kula. Haleluya. Nilienda kwa mtumishi mmoja, tumeanza kula kaomba, tumemaliza naona ananiambia tuombe tena. Ilibidi niangalie hivi nimeokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano mzuri wa kuigwa, lakini inabidi tujifunze. Amina. Naomba tusome kwenye Luka 17, amin, mstari wa 18 na 19. Naomba aliyepata asome. Amina.
Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana watu bure kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, hivi hawakutakaswa wote wale? Kwa nini huyu mgeni? Bwana Yesu asifiwe. Wasamaria walikuwa ni watu wa tofauti ambao hawapagani, si ndio? Si ndio Biblia inaposema? Amina. Inabidi tuwe makini sana kwenye swala la kushukuru. Ni kaeneo kadogo tu. Kadogo. Kani Mungu hajakutendea. Tulikuwa zamani mchungaji niongee tu kweli. Nilikuwa mkisema ushuhuda, si watu wanapangazana wengi rundo. Sasa hivi kusema shuhuda anakuja watu wangapi? Tunamuona ndugu yetu mpaka tunafurahi kumuona yeye kila siku anasimama yule mpendwa. Jamani, Mungu hajatutendea? Tunasema wapi? Mbona tusalimiane huko sasa jamani, namshukuru Mungu sana amefanya kitu fulani. Mbona tuambii kwenye mazungumzo? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mambo mengi Mungu ametufanyia kwetu. Kwa hiyo kipengele kingine cha sita, naomba niende maana na robo saa ya maombi. Cha sita kinasema shukrani inaimarisha imani, inafanya imani inakuwa. Atakaposhuhudia mtu, atakapoeleza mambo makubwa akishukuru, sisi tunazidi kupata kwamba Mungu amefanya, inainua kiwango. Hata wewe kwako binafsi, namshukuru Mungu kwa kunisaidia hili na hilo lingine nalivuka, na hili kwa Mungu amesaidia kwenye hili, hili lingine mbona dogo tu kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini hivyo. Eneo la sita, la saba, shukrani zinatuongoza kwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliimba kwa furaha sana kwenye hiyo Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka 3. Baada ya kurudi kwao, waliporudi kwenye eneo mji wao baada ya kutoka kwenye utumwa kwa muda mrefu, walimshukuru Mungu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kushukuru unapopewa zawadi, unafurahi, unashukuru, si ndio? Inaleta furaha. Na eneo la mwisho kabisa, ambayo faida ya mwisho kabisa tunaiona, shukrani ni shuhuda. Shukrani ni nini? Shuhuda. Shuhuda ni shukrani. Huwezi kushuhudia hapo, kumshuhudia, kumwambia mambo Mungu aliyokufanyia. Hiyo ni kuonyesha moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 105 mstari wa kwanza.
Haleluya, watu wa Mungu. Naomba katika maeneo hayo tuliyojifunza namna ambavyo shukrani ilifanyika kwenye Biblia na faida zake, tuyatendee kazi binafsi katika maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa leo natamani tuzungumze, tuende tukamshukuru Mungu kwa mambo ambayo ameweza kuyatenda, yale ambayo tuliyaweka mikononi mwa Mungu toka tulipoanza siku ya kwanza. Ilipotangazwa ilikuwa ngumu sana hapa kwamba siku 21 zitaisha, tutaweza kufunga kweli siku 21? Lakini leo hatimaye zimekwisha. Tuliomba kwa habari ya nchi na viongozi wote, nchi ya Tanzania, tukaombea uchumi wa Tanzania ukue, tukaomba tujiweke wakfu kwa miaka 13 ya moto uamsho. Hii miaka 13 imeanza mwaka jana mwishoni mwishoni na inaendelea sasa. Tuna miaka 13 mbele yetu, tunahitaji twende na Bwana. Tuliomba hilo, tukaomba pia mwaka 2021 Bwana aonekane kwa mwaka huu kwetu, utakaso wa kanisa, umoja na upendano. Hii tuliomba jana. Kanisa la bara la Afrika, tuliombea zile nchi ambazo hazijafikiwa na wokovu, tukaomba miradi ya kanisa, tukaomba vyuo vya elimu, mpango kazi na shughuli, tukaomba mahitaji ya kanisa letu la Galilaya, ujenzi na mengine yote ambayo tunahitaji tumalize kazi yote, na haya majengo maeneo ambayo hayajamalizika tuyamalize. Tukaomba pia watumishi wapatikane, watumishi wengi kwa kanisa letu. Tukaomba kanisa zima la TAG uamsho na Roho Mtakatifu atembee katikati yetu. Pia tuliomba konferensi za majimbo, uchaguzi wa maaskofu, waangalizi ambayo itafanyika mwezi wa pili pamoja na baraza lote na maaskofu. Na pia tuliombea pia uamsho mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanaenda kutendeka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tumeomba yameshaanza kutendeka. Sema amen. Haleluya. Sasa siku ya leo tunakwenda kusoma andiko hilo kwenye hiyo Marko 11 mstari wa 24. Kulingana na maombi yote haya, Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambia yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Hebu naomba tusome kwa ukiri neno hilo. 1 2 3.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea,
Nayo yatakuwa yenu, yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yote tuliomba kwenye siku 21, Bwana ameenda kufanya. Amina. Yameshatukia. Sisi leo twende tukamshukuru Mungu. Amina. Shukrani ni eneo la imani, neno zuri sana linakuza imani yetu kwa Mungu anafanya, ameshafanya. Amina. Tunasema imani ilikuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, si ndio? Bayana yasiyo nini? Yasiyoonekana. Sisi tumeomba yote, tunaamini Mungu amefanyaje? Amina, watu wa Mungu. Wangapi?